Bwana, mimi nataka kuingia kwa siasa direct. Wacha niache tu hapo. Nitaongea mbaya, Mungu anisamee. Kwanza mimi nataka kusema hivi. Ukweli tukiangalia hii Kenya, sasa hii imebaki Kenya ya goons. Leo tumeangalia pale Ugunja, watu wamekimbizwa huko mbaya sana. Gladys Wanga ametoka Homa Bay, yeye na Opiyo Wandayi wameenda kupanga huko goons. Watu kumbe ameenda kupata watu wa Ugunja pia ndio wanaume. Wamepigwa hadi wakanyang'anya pistol. Mimi nataka niambie Nyawang'aya, wacha kupeleka Ugunja tena Ugunja. Yeye ndio uue watu wa Homa Bay, uue watu wa Homa Bay. Wachana watu wa Ugunja wafanye wachague mtu wanataka. Mimi nataka niambie Gladys Wanga, wacha kurule ODM vibaya. Wakati Raila alikuwa kuongozi, vitu kama hizi za watu kupigwa kukua. Wewe sasa umebaki kwa ODM, wewe ndio mama unataka kurule ODM. Mimi nataka niambie Wajaluo, sisi hatutakubali viongozi wenye wanakimbiza vijana. Gladys Wanga na nani amefanya kitendo mbaya huku Ugunja na Opiyo Wandayi. Wanakimbiza watu. Na mimi nataka niwaambie wa Kenya, ishajulikana 2027 kama hujakula umeshiba, 27 mtakimbia ni muende Uganda. Kama sasa hii by election hivi watu wanakimbizwa hivi na 2027. 2027 unakimbia tu upite kwenyu. Mimi nawaambia Mungu moja, Mungu moja. Leo nimekaa nimeangalia TV. Walai, kitu iliua Raila kumbe ilifanya mbaya walai. Walai tutakufa tuishe. Kama baba ndiye Raila angekuwa vitu kama hizi zingekuwa zinafanyika. Saa hii watu wanakimbizwa kama mwewe. Kila mahali wameweka goons. Na hii ni election tu kidogo tu hii. Nataka niwaulize nyinyi, mnasema 10 bila break, 2027 mtalala wapi? Watu mnasema one time mtalala wapi? Mimi nataka niwaambie, mkiangalia watu sasa wanatishia ndio ifika 2027, wao watu wapige kura, mtishiwe maisha ndio msijaribu kuongea. Mkiongea kila mtu atapelekwa Shakahola. Mimi nataka niambie watu wa Western. Watu wa Western, nyinyi mko na kura mingi sana. Tukiangalia in Kenya, Western ndio wako number 3 kwa watu wengi. Ni number 2. Number 2. Unapata Mluya, yeye Mluya kizaa, mzaa anapiga twins 4. Twins 4 yeye amezaa kwa watoto kidogo. Kama amezaa kidogo, mimi kuna sister mama yangu ni msichana ako na 27 years na ako na watoto 12. Yaani sister mama yangu yeye akimwaga gorogoro 2 ni ya uji, gorogoro 4 ni ugali. Yaani huyo mama hadi bwana alikimbia kwa sababu ya kulisha. Najaribu kusema hivi, Waluya mkijipanga mzuri mnaweza kuwa president. Lakini shida ya Waluya, unapata Mluya badala yeye atetee Mluya mwenzake, huyo Mluya bado anapiga Mluya mwenzake. Na huyo Mluya ako na njaa, yeye ako na shida kushinda Mluya mwingine hata. Sasa saa hii unapata saa hii watu wengine wanasema Natembeya ametosha, unapata Mluya mwingine anasema ati sijui Natembeya amekimbizwa ameenda Uganda. Ndugu yangu, acha niwaambie kitu moja. Ukiangalia ni Western Kenya, tulikuwa tuko na viongozi wangapi wenye wanajulikana sana? Kama Natembeya hakuwa bado hajakuja. Tuko na Mudavadi, tuko na Wetangula. Lakini wao viongozi wakienda kwa table, wale watu wanabagania tumbo yao. Hawezi bagania Mluya. Mimi unajua naongea kwa sababu mimi najua Waluya mzuri sana. Mimi mama yangu anatoka Western. Si ati naongea sijui Mluya. Huyu Mluya unapata Mluya anaacha bwana wake pale Western. Anaambia mimi wacha niende kwa Nairobi kidogo, niende nikaoshe watu vyombo ndio tupate penye tunasomesha watoto. Alafu yeye anaacha bwana wake nyumbani, anakuja hapa kuoshea watu manguo ndio apate penye watoto watasoma. Unapata Mluya yeye kazi anaweza fanya analinda ghorofa kama ile ndiye alisha watoto. Unapata Mluya yeye ndio watchman. Kila kitu Mluya, shamba boy ni Mluya. Ukitaka mtu mwenye anaweza kulindia ng'ombe ni Mluya. Sasa George Natembeya ameamua akuwe president, atoa hao Waluya kwa hizi kazi zote. Unapata Mluya mwingine mwenye anatembea na patipati mwenye amekaa 40 years kabla hajaenda nyumbani kwao. Bado anapinga na George Natembeya. Bado anasifu tu Mudavadi. Mudavadi mwenyewe ukiangalia tumbo yake peke yake inakaa kama mtu mwenye amebeba twins 4. Amekula Western akamaliza. Huyu Mudavadi wakati Mumias ilikuwa inaanguka, Mudavadi alikuwa amenyamaza, hakuwa anaongelelea. Same same si huyu Wetangula. Wetangula, nataka nikuambie, ungekuwa mtu uko na akili, hiyo goons yenye unatengeneza ukikimbiza naye Natembeya, ungekuwa unapeleka maendeleo Western.
Ukiangalia ni Western unapata kuna watu wengine bado wanaishi nyumba ya nyasi. Si tunadanganya. Lakini hizo si ati kutaka kwao. Hao watu wametumiwa vibaya. Hao Waluya wamelelewa na baba wa kambo miaka nenda miaka rudi. Hao watu walikuwa wanalelewa na Raila. Sasa Raila amekufa. Sasa natembea najaribu kwa Waluya wote hapo na wako Jacaranda hapa, unapata Mluya mwingine ameishi hapa Soweto 40 years. Anatembelea kiatu moja kama mganga, anatembelea sweta moja kama mganga, anatembelea kiatu moja kama mganga, anatembelea longi anaosha asubuhi anavaa. Bado anapiga George Natembeya. Bado uongee mzuri, George Natembeya kutafutie kazi. Bwana, wacha niwaambie kitu moja, sisi saa hii mimi kama mjomba, mimi kama mtu wa mamanga anatoka Western. Mimi na support George Natembeya aweke Waluya pamoja. Oh, Waluya wanafanya fanya mijengo wote, sanya aweke kwa debe moja. Na Mluya tunataka tuseme kitu moja. 2027 kama George Natembeya atakuwa kwa table ya president ama ya vice president, hiyo meza tunakata katikati, kila mtu asimame peke yake. Na mimi nataka niambie sisi Wakikuyu tuna nao shida. Mtu mwenye tuko naye na shida ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mtu mkabila. Rigathi Gachagua ni mtu hata anafaa kimbizwa aende angalie huko Congo Forest. Asiyeonekana hapa Kenya. Sisi tunajua mtu mwenye anaweza wako Wakikuyu pamoja ni Uhuru Kenyatta, Jim Wanjigi na watu wengine. Lakini ule jamaa mimi nilienda kwake niliona tu mkabila. Kuingia kwa geti yake wanakuuliza wewe ni Mjaluo wapi? Uko na kura ya wapi? Hadi kuangalia tu Rigathi Gachagua lazima unauliza wewe ni Mjaluo mgani? Wao watu ni Rigathi Gachagua na watu wake ni wakabila, Wakikuyu si wabaya, lakini Rigathi Gachagua kiongozi yote mwenye atakuwa na Rigathi Gachagua, Ruto ataongea saa 10 ya usiku atakuwa amechapa watu bila kondom. Lakini kama mtu aweka Rigathi Gachagua, muweke George Natembeya, muweke Kalonzo hapo, muweke ule Matiang'i, na kuambia tutanyorosha hawa watu wa one term, two term bila kondom waende nyumbani. Kwa sababu ukiangalia watu wa two term, sasa wameanza kukampeni, hakuna kitu wamefanyiwa Kenya. Ati mtu anakuambia mbwekse, mbwekse, nimetenga, nimetengua. Hiyo ndio kitu, si noma, si noma. Kwanza kuna mtu mwingine alipatiwa sijui deputy president. Unafikiria unaongea na mwanamke? Noma si noma. Fire si fire. Sasa ule ni mtu mwenye anaweza shtua Mkenya. Mimi hata Kindiki mimi nikiwacha tu na Kindiki tu peke yake tu, Kindiki naweza mkimbiza hadi kwa mahindi. Kwa sababu Kindiki yeye amekalia kiti yenye si yake. Yeye ni broker. Yeye hakufaitia hii kiti. Kiti Rigathi Gachagua alikimbizwa hadi akaenda kwa mahindi ndio akakalia. Mimi nataka nikuambia watu wametegwa tu hii election. Na kuambia Rigathi Gachagua nani noma si noma, usipopata ile kiti yenye umelala huko, na kuambia Ruto atakukimbiza hadi uende ukae huko nini Migori.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.
Mimi nataka kusema hivi Wakenya, tushikeni kura 2027, tunasafisha Ruto na vibaraka zake aende akae nao Sugoi.
Asante mheshimiwa, asante.
Haya kwetu Homa Bay. Huyu mama mwenye anaitwa nani? Huyu Gladys Wanga. Yeye pia tunamsafirisha aende akae huko Sugoi. Naona siku hizi badala akae na bwana karibu anakaa Sugoi. Aende akae Sugoi. Kama aliolewa kwa Ruto, aende akae Sugoi. Hatumtaki Homa Bay.